Ndugu Waislamu, eleweni pale unapopatwa na mtihani unatakiwa umtegemee Allah. Yeye peke yake ndiye atakayekutoa katika mtihani uliokuwa nao. Ya sahib alham, inna alhamma munfarijun, abshir bi khairin fa inna alfarij Allah. Alyasu ahyanan yaqta'u bi sahibihi, la tayasanna fa inna alkafi Allah. Allah yuhdithu ba'da al'usri maysaratan, la tajza'anna fa inna as-sani'a Allah. Idha bulita fathiq billahi warda bihi, inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah. Wallahi ma laka ghayra Allah min ahadin, fahasbuka Allah fi kullin laka Allah. Ndugu Waislamu, mtihani ukikupata mtegemee Allah, taka usaidizi kwa Allah. Na mtihani ukizidi kuwa mkubwa, hiyo ndo alama ya kuwa faraja imekaribia. Kama vile giza likiwa zito na likiwa kali, hiyo ni alama ya kuwa alfajiri haiko mbali. Hii tumepata mafunzo haya kupitia Yakub alipopotezwa Yusuf. Mtihani wa kwanza mzito alisemaje? Fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Kwanza litaka usaidizi kwa Allah kwa mtihani aliopewa. Mtihani ulipozidi mkubwa zaidi, hakutaka usaidizi, alikuwa na faraja. Alipochukuliwa ndugu yake Yusuf mwingine Binyamin, akasema fasabrun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jamia. Kwa hiyo mtihani ukiwa mzito, hiyo ni dalili tosha kuonesha faraja imekuja. Na hivyo ndivyo alivyosema Allah, huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata. Namaliza na kisa hichi kifupi nifunge hotuba yangu. Allah kupatii faraja tu wewe binadamu uliokuwa na mtihani, hata wanyama waliokuwa na mtihani Allah yawapa faraja. Nimeona video moja, swara yuko mjamzito na imekaribia kujifungua, ikawa yomona simba yule pale mbele yake yomotea ili amuinda mle, na ni mjamzito hawezi kimbia. Na kiangalia upande wake wa nyuma, mbele simba, nyuma aona jamaa ndio yoseti mshale vizuri amuinde. Akiangalia upande wake wa kulia, ilikuwa kuna radi radi, mvua haijanyesha, msitu wa wakamoto, na upande wake wa kishoto yaona kuna mto na mamba yuko ndani. Sasa akikimbia kule simba atamla, akikimbia huku ataungua na moto, nyuma yake yuwawindwa na ndani ya mto kuna mambo ya mgoja. Afanyeje? Huyu ni swara, ana akili, lakini Allah yumuelewa yuko kwa mtihani upi. Akabakia pale pale yoshughulika na lile analoliweza. Analoliweza ni gani? Wacha nishughulike na mimi kujifungua, litakalotokea Mungu mwenyewe ajua lipi ndo sahihi la kulipata. Allah tabaraka wa taala, kabla kunyesha mvua ikapiga radi, yule ameweka mshale wake za kumlenga swara. Radi ilipokuja alirusha msale, badala kumwingia swara ikapita ikaenda kumwingia simba kule. Alafu mvua ilikuwa kali ikaanza kunyesha, huyo akashindwa kusubiria mgoje yule swara, akaamua ende zake huyu mwindaji. Na ile mvua kunyesha, ule msitu wote uliokuwa umewaka moto kazima moto. Swara akajifungua kwa amani, hakuliwa na simba, hakupigwa mshale, hakuchomeka wala hakuingia katika mto kuliwa na mamba. Hii kupe funzo, Allah peke yake ndo mwenye kukufariji kwa mitihani ambayo kwamba uko nao.